TBC.
Mkuu wa wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, Crispin Meela, ametoa onyo kwa watumishi wa afya kuacha kuhujumu mfumo wa matibabu kwa njia ya kadi ambao umeanzishwa na serikali kwa ajili ya kurahisisha huduma kwa wananchi. Meela ametoa onyo hilo wakati wa mkutano wa wadau wa mfuko wa taifa wa bima ya afya wilayani Rungwe. Mwandishi wetu Hosea Cheo ana taarifa kamili.
Ni miaka 14 sasa tangu Tanzania imeanza kutumia mfumo wa matibabu kwa njia ya kadi. Elimu imeendelea kutolewa kwa ajili ya wananchi kutumia mfumo huu na kufikia asilimia 30 ifikapo mwezi Juni mwaka huu. Lakini imebainika kuwa baadhi ya watumishi na wafanyakazi wa afya wanadaiwa kutaka kuhujumu mfumo huu.
Lazima sasa tufike mahali tuanze kuwachukulia hatua, tusibaki tunalalamika. Na ndio maana tumesema kila kamati ya zahanati ya kijiji ina kila jukumu la kukaa vile vikao vya kisheria vya kila kota kujadili na kuona kwamba kama kuna mhudumu aliyelalamikiwa ni lazima hatua ziweze kuchukuliwa. Kama ni hospitali ambayo na mimi ni mwenyekiti wa kamati pale, na mimi nipate kwamba daktari gani, mhudumu gani, au dirisha la wazee, dirisha la kina mama wajawazito, dirisha la watu wanaopata huduma hii ya bima, kwamba kuna mtu anayewatolea lugha chafu, asitoa huduma kwa wakati kwa wanachama wetu. Kwa sababu
pamoja na hujuma hizi zinazodaiwa kutaka kufanywa na wahudumu wachache wa idara za afya nchini, bado mwamko wa matumizi wa mfumo wa kadi kwa ajili ya matibabu umekuwa ni mkubwa ukilinganisha na miaka kadha iliyopita.
Watumiaji wa mfuko wa taifa wa bima au watumiaji wa kadi hasa za mfuko wa taifa wa bima ya afya wameongezeka sana kulingana na jinsi ambavyo huduma hii au inavyohitajika na wananchi. Kwa mfano, katika mwaka 2012 tulikuwa tunaweza kulipa mkoa kwa mkoa kama shilingi bilioni 1.2 au pointi 3 kwa mwaka mzima. Lakini sasa hivi tumefikia sehemu kwamba tunalipa bilioni 8 kwa mwaka kwa jinsi ambavyo watu ambao wametumia huduma za bima ya afya.
Takwimu zinaonyesha kuwa mpaka sasa mfuko wa taifa wa bima ya afya una wanachama zaidi ya 37,000, huku mfuko wa afya ya jamii una wanachama zaidi ya 150,000 mkoani Mbeya.
Sasa labda hapa sana sana serikali ijaribu kutoa elimu kwa wale ambao watu wako idara ya afya, kutaka kujua yule mtu mwenye kadi na yeye mwenyewe anahitaji matibabu tena bora kuliko yule mtu ambaye, yani yule mtu anahitaji matibabu bora kuliko yule aliyekuja na pesa, kwa sababu yule aliyekuja na pesa pale hana dawa, lakini yule ambaye tayari pesa yake ilishalipwa, tayari ile pesa ilishailipa muda mrefu, ikanunua dawa ambayo inaendelea kumtibu.
Mfuko wa afya manake gharama kwanza ya kumlaza baba pale Ikonde ingekuwa kubwa, na pia zile huduma za afya za pale hospitali zingekuwa kubwa. Kwa mantiki hiyo, kwa ule tu mfuko peke yake nikawa nimesave almost zaidi ya 500,000. Kwa hiyo nimesema tu wazi kwamba ni mfuko ulionisaidia. Pia mimi
kutoka hapa Rungwe mkoani Mbeya, mimi ni Wasache wa TBC.